Habari gani mwanafamilia Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mwijaku bwana kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram ujumbe ambao unaonesha design kama kwa wale wote ambao walikuwa wanamuona kama ni mpumbavu, wale wote waliokuwa wanamuona kama amepandwa kichaa, wale wote waliokuwa wanamuona kama shughuli zake hazina manufaa, hafiki popote.
Sawa. Mm. Hafiki popote. Kwamba unapambana tu lakini utambuliki.
Lakini
Inaonekana pia jamaa huyu harakati zake zinasababishaga ajulikane sana mbali, kwa sababu nakumbuka kipindi kile Diamond anampinga asipate tuzo ya BET. Bana Boy alijua, akasema kwamba nani huyu? Akamwambia Harmonize, nani huyu anayepambana hivi? Sasa ni mshikaji mmoja hivi. Lakini pia kwenye harakati za uongozi mheshimiwa akajua, yani unaona kile anachojaribu kinatiki kwa wakubwa. Bana Boy alimtambua, huyu mwamba ni nani? Nataka nimjue. Sema okay, ipo siku tutakuja mjue fresh. Kwa hiyo inaonekana mchango wake kidogo aliaga huyu mwamba, kile anachojaribu kinatiki kweli.
sasa Mwijaku bwana, baada ya jana kutajwa na mama Rais Samia kwamba bwana pia jamani, tunapenda kumshukuru ndugu yetu kipenzi Mwijaku. Mwijaku alifurahi sana, amekuja na kuandika kwamba leo Les Brown alipata kuandika katika kitabu chake cha It's Not Over Until You Win. Huu ni uandishi wa muda wote na Donald Trump na Mike Tyson wanaishi kwa kutumia kauli hii. Mwaka 1988 Donald Trump alikuwa na umri wa miaka 42. Mike Tyson alikuwa na miaka 22. Donald Trump aliandaa pambano la Mike Tyson versus Michael Spinks tarehe 27 Juni 1988. Hili lilikuwa ni pambano bora lililovunja rekodi ya kuingiza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 70. Tyson alishinda pambano hili na kujinyakulia kiasi cha dola za Kimarekani milioni 20. Baada ya pambano hili kuisha, Mike Tyson alimwajiri Donald Trump kama chief strategist na financial advisor. Kwa sasa Donald Trump ni milionea na amewahi kuwa rais wa Marekani na Mike Tyson ameshafilisika. Usikate tamaa, mtaji wa mwanadamu ni uzima na afya. Mwijaku alikuwa akidhihakiwa na kudharauliwa na vijana wasiokuwa na maono kabisa katika taifa hili. Leo kupitia State House amethibitisha Mwijaku atabakia kuwa kipenzi chake katika maendeleo ya taifa hili. Pesa au heshima huja na kuondoka. Ujanja sio kushika pesa tu au kupata heshima, bali ujanja ni kutunza heshima na kuwekeza pesa kwa akili kwa vizazi vijavyo. When money speaks, the truth remains silence. Tutaheshimiana huko mbeleni. Nileteni wale wote waliokuwa wananibeza na wananibeza wajifunze kuhusu uvumilivu. Baada ya kuandika hivyo akasema hashtag kipenzi cha mama, hashtag mtoto wa mwisho mama Samia. Huyu hapa akaja akasema kwamba ina maana ule msukule unatubana mbavu mpaka zinataka kukatika, wewe humuoni? Kwamba unafufia unasifia unachokifanya au unamuogopa nani huyo?
Sijaelewa. Nataka mambo ya kisiasa, nataka
Ina maana ule msukule labda kwa sababu kwamba nakuona mbali sana brother Mwijaku, nakuona mbali sana brother Mwijaku. Kama utakumbuka komenti yangu wakati unachukua fomu ya kinyang'anyiro cha uspika, niliandika kuwa Mwijaku hata usiposhinda uspika, ila kikubwa utajitengenezea jina. Kwa ufupi, ulitamani mamlaka ya juu ikutambue uwepo wako, uwepo wa mtu anayeitwa Mwijaku. Mwisho wa kunukuu. Na huenda kuna siku utapata nafasi kwa maana ya vigezo. Utapata nafasi kwa maana vigezo pia unavyo. Kila laheri brother.
ipo siku utapata nafasi hiyo.
Kwamba huyu hapa anasema kwamba alimwambia kwamba hata kama usiposhinda lakini kule juu.
Alimtabilia. Yeah. Utakuwa umetambulika. Lakini Mwijaku hao ambao wanasema labda hata kama ni kina Steve Nyerere, Steve anaweza anajulikana sana. Pia na Mrisho Mpoto anajulikana sana. Kweli mama amfahamu Mrisho Mpoto?
Wewe
Anamfahamu. Ni ka Steve Nyerere anakafahamu kwa sababu kale kwenye kampeni wake kapo hivi. Kwa hiyo anajulikana. Sema tu labda wengine ambao sisi ambao huko chini chini ambao tujulikana, ambao tulikuwa tunabeza wezi nini, hao ndo kuambia. Lakini hao wale ambao walisimama kwenye media wakaanza kuongea, anajulikana sana huyo.
Mwambino
Yaani anajulikana moja kwa moja, yani huyo anaitwa moja kwa moja Ikulu njoo. Tuna mazungumzo na wewe kijana.
nafasi alionao nani Diamond Mwijaku aifikie
Ni kubwa sana. Ya bado. Yule anaitwa moja kwa moja.
kwa rais.
Kama alikuwa Monde anasema kwamba hayati JPM alikuwa anampigia simu Kijana amka, je, tatizo nini?
Kumuuliza tatizo.
Mbona naona mitandaoni babako mara umemkataa vipi? Kuna nini mzee? Wanajenga kwa manake ana nafasi kubwa sana. Ni mtu mkubwa, ni watu ambao vijana wenye ushawishi Tanzania.
Ila hata mimi nimo.
Wenye vijana. Unaweza ukipambana unaweza hata 2030 huko unaweza kuwa umeshajenga platform wewe unaaminika, yani wanakuamini yule kijana yule yuko vizuri sana. Lakini kwa sasa hivi bado pambana kutengeneza njia.
Nakukubali sana brother, mwanaharakati mdogo wangu katika maisha, saluti sana kwako. Kwa sababu kwamba pride is kill, kwamba pride kills vision and talent, my friend. Speak less, do more.
Okay? Usiongee sana, fanya tu matendo. Yaani wanakushauri katika maisha, usio mwongeaji ila vitendo ndio viongee sana. Usio unapiga piga tu maneno, oh mimi naweza hiki. Fanya matendo tuone kwanza, ndio tujue kwamba jamaa yuko vizuri, sio maneno maneno tu. Tutajenga manini nini? Tunataka vitendo. Yaani usiongea tu kidogo, afu vitendo vinaonekana. Kwa hiyo Mwijaku anakushauri kwamba ongea kidogo, matendo yaongee sana.
Huu mwaka tutakoma. Hapo Mwijaku anajiona kama mkuu wa majeshi.
Kutajwa tu vile, asante mama, asante mama. Mwijaku ndoto hizo, unajua sometimes aliomba Mwenyezi Mungu, sema Mungu aise, asante sana, nazidi kutengeneza jina, natambulika.
Aliswali pale pale. Inaonekana jamaa anataka sana nafasi.
Ya anatumia hata kwa DC hata nani, taratibu tu, mwisho wa siku atafanikiwa. Hata kama sio leo, akiendelea na haraka.
Kwa sababu baada ya kutaja aliswali bwana pale pale.
Ameshukuru Mwenyezi Mungu akasema asante sana. Kitu unachokifanya kumbe kinaonekana, kitu unachokifanya kinaonekana. Lakini viongozi wanakuwa wanafahamu, ndio maana hata unakuta wanawapigia kwenye majukwaa, wako wanaimba, sema kwamba hongera sana, endelea hivyo hivyo, pambana hivi na hivi. Yani wanakuwa wanafuatilia baadhi ya vitu, wanakuwa na
Unaweza kukuta hata Aristotle wanamfahamu.
sasa tena huyo tena sana huyo. Aristote ni mshabiki sana, namuonaga na sifia sifia, anafahamika, wana majina.
Alifunga ndoa hapa ikawa ni ndoa kubwa.
Yeah, alishuka na pipa. Kwa hiyo lazima ujue nani anashuka na ndege, anafanya kazi gani? Anauzaga nywele za wanawake. Okay. Yuko vizuri bana. Vijana wanapambana.
Baba Levo nadhania mfahamu.
Wala wanafahamika. Sasa yeye kwa ni diwani, manake kwenye system ya uongozi alikuwemo na yeye. Madiwani tunao 500 nchi hii au 1000 nchi hii. Kwa hiyo unakuta na yeye Baba Levo yupo nani, afu ni msanii pia. Kwa hiyo anajulikana tu kwa haraka.
Mimi nadhani mastaa wanafahamika bwana.
Wengi sana wanafahamika, wengi mno. Yaani sio wakina
Kwa sababu huwezi kuniambia eti rais amjui Wema Sepetu.
we mpira wa moto. Yaani wote wale, yaani mastaa ni wachache ambao wanakuwa labda
Kwa hiyo Mwijaku nafasi alionayo ameingia katika kinyang'anyiro cha wengi. Labda sema hivi alikuwa anajulikana lakini alikuwa hajui kama anajulikana.
kama hajulikani. Unakuwa unajua kama hivi kweli mheshimiwa anajua mimi kwa sababu tupo wengi.
Lakini sasa Mwijaku yeye anaonesha yeye kutajwa, yani maana yake yuko top.
Kuliko wote. Kwa sababu nakutengeza watajwi. Si ni yani
Kumbe hajafanya tukio la
la kusababisha mpaka atajwe. Kwa hiyo wanajulikana, sema tu Mwijaku kwa sababu umetajwa. Nasema yani mimi sasa hivi ndo kinara. Tunajulikana watu wengi sana, wengi mno mpaka mimi hapa. Tupo wengi sana.
Wewe ni Mwijaku, mimi nadhani ndio hivyo. Au unasemaje?
Ya Mwijaku kabisa ndo hivyo. Mwijaku kusema yeye mwaka vile yani mimi mchezo nimeumaliza. Yaani mchezo najulikana. Lakini wanajulikana wengi sana, wengi sana.
Wengi. Kwa sababu ukifikiria, naona kweli rais amjui Hamisa Mobetto.
Anamfahamu. Yaani anamfahamu kwa sababu hao ni wale watu ambao wana ushawishi kwenye nchi ambao wanatumiwa na serikali. Jamani, sisi tuna hiki na hiki, inabidi mwanze kufanya hiki na hiki. Sawa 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 nini yaani wanakutana na kina viongozi wakubwa kwa sirisiri za chini.